Tanzania yetu, amani ya Temeke, amani ya Dar es Salaam. Ndugu mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Sheikh Dr. Alhad Musa Salum, katibu wa jumuiya yetu taifa, kamati tendaji ya taifa, wajumbe wa JMAT taifa, wenye viti na makatibu wote wa jumuiya yetu wa wilaya zote mlioko hapa, viongozi wetu wa dini, vyombo vya ulinzi na usalama, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mungu mwingi wa rehema kwa ruzuku ya uhai aliyotujalia na afya njema iliyotuwezesha siku ya leo tukafanya jambo hili kubwa hapa. Pia nichukue fursa hii kupongeza sana uongozi wa JMAT wa ngazi zote, ngazi ya taifa, mkoa na wilaya. Kwanza kuibua tu wazo la kuwa na chombo kama hiki, lakini pili, utendaji wa kazi za kila siku ambao tunauona. Mimi nawapongeza sana. Ndugu zangu, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema nchi yetu haina dini. Tanzania haina dini, ila Watanzania wana dini. Siku moja nilikuwa natafakari kile kifungu cha katiba na nikajaribu kujiuliza lengo lilikuwa ni nini. Baada ya kufikiri sana, nikagundua waasisi wetu walikuwa waungwana, hawakutaka kuwakwaza watu ambao hawana dini. Lakini kiukweli Tanzania ni taifa la Mungu. Unaposema Tanzania ni taifa la Mungu, kumwabudu tu Mungu na kujua tu kwamba Mungu yupo, hiyo ni dini. Kabla hatujaanza shughuli hii, tumeimba wimbo wa taifa, si ndio? Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Maana yake nini? Tunaamini kwenye uwepo wa Mungu. Ukishaamini tu uwepo wa Mungu, wewe una dini. Kule Dodoma, kabla ya bunge lazima dua, Mwenyezi Mungu, ndio bunge linaanza. Maana yake tunatambua kwamba Mungu yupo. Kwenye hafla kubwa za kiserikali, akina Sheikh Halali lazima watupigie dua pale, ndio shughuli ianze. Huu ni uthibitisho tosha kwamba jumuiya hii ina wajibu mkubwa na mchango mkubwa sana kwa taifa letu, sio tu kwa hii kazi ya sasa ya kitaasisi ya kutengeneza maridhiano baina ya wananchi, Lakini mna kazi ya ziada ya kuliombea taifa hili, na ambayo siku zote mmekuwa mkiifanya vizuri. Mimi niendelee kuwatia moyo na kuwaomba, hii kazi ya maridhiano ni kazi ya karama, kuwafanya watu wapatane au wakubali kutokukubaliana ni kazi kubwa sana, ni kazi kubwa sana. Leo hapa mmekaa humu ndani watu wa dini mbalimbali, wengine wanasema Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai, wengine wanasema Yesu ni nabii, na hamjawahi kugombea hicho. Na wanaogombea kitu kama hicho tunaona ni wapuuzi tu, wanaotafuta vitu vidogo vidogo vinavyobeba mambo makubwa. Hatuwezi kutafuta kajambo kadogo kanako tutofautisha kuharibu kubwa zima. Mimi niwapongeze sana. Naifuatilia sana hii jumuiya inavyofanya kazi za kijamii. Nakumbuka kama wiki iliyopita nilikuwa na Manyara kifanya kazi kwa jamii. Huu ni uthibitisho tosha. Kila siku inayokwenda taasisi inazidi kuwa kubwa na kupata nguvu za kitaifa. Ni matumaini yangu hii taasisi itakuwa nchi nzima na isaidie nchi za jirani. Nitoe wito huu, sisi tuna majirani. Amani ya majirani inapokuwa mbaya inaathiri kwetu. Muda mwingine inaweza ikawa ngumu kupata maridhiano ya kisiasa kwa kupitia wanasiasa, lakini mimi naamini kuna siku nyinyi mtafanikiwa hili. Kipindi kisiasa tunapigana na bunduki, nyinyi mtapigana na roho. Hata wale wanaopigana kuna muda wanaacha kupigana, wanaenda kuswali au kusali, alafu wanasema tunaanzia tulipoishia. Kama mtu anakumbuka kusali na kuswali katikati ya vita, lazima tujue kwamba kuna nguvu juu ya hizi nguvu tulizokuwa nazo. Katikati ya vita mtu anaweka silaha chini, anakwenda kanisani, anakwenda msikitini, alafu anarudi, tunaendelea na shughuli. Kumbe tunaweza muda ule wa msikitini tukamalizana na vita, muda ule wa kusali tukamalizana na vita. Mimi ni imani yangu tumekuwa hapa Tanzania na upendo na mshikamano kwa nguvu yenu. Wengine huku mnaweza msijue, ila sisi huko tuliko huku tunajua akina Sheikh Halai wanapopataga shida kwenye kutengeneza balance ya kisiasa. Ni kazi ngumu sana, lakini wanafanikiwa hapo. Kuna mambo sisi huko yanashinda, tunatupia wa bwana. Wanahangaika nayo wiki moja, akija mezani kwetu yanaisha. Mimi siku zote nasema sisi viongozi wa kisiasa tuna mamlaka ya kidunia, lakini hatuna mamlaka ya kiroho. Imethibitika kwa asilimia kubwa wanadamu ni watiifu kwenye mamlaka ya kiroho kuliko ya kidunia. Ndio kwa maana haijawahi kupigwa PA ya watu Ijumaa kwenda msikitini, wala haijawahi kupiga PA ya Jumapili watu kwenda kanisani. Ila mimi nikitaka niitishe mkutano, weka polisi, askari, funga barabara, pia wiki moja watu watatu. Taweka na gharama na kila kitu watu 10. Mimi kila Ijumaa ikifika muda mtu ananyosha. Asubuhi ikifika Jumapili mtu ananyosha. Maana yake nini hiyo? Maana yake nguvu ya kiroho inazidi nguvu ya kibinadamu. Huo ndio ukweli. Sisi kama serikali tunatambua hiyo nguvu yenu.
Na tuwaahidi tutaendelea kutoa ushirikiano kwenu kuhakikisha kwamba shughuli zenu mnazifanya bila bughudha, mnazifanya katika mazingira rafiki, tukitambua kwamba mnafanya kazi kubwa sana ambayo ilibidi tuifanye sisi. Tena pengine sisi tungepata shida sana. Nimesoma kwenye risala yenu, kuna kisa kimoja nimekipenda, nimefanikiwa kukitatua. Mfarakano wa kifamilia uliopelekea mtoto akakosa masomo, kwa kupitia nyinyi mzazi akatekeleza wajibu wake. Nichukue wito niwaambie, Temeke tuna shida hiyo pia. Wanafunzi wengi hawajaenda shule kwa sababu mmoja wa wazazi atekelezi wajibu wake. Mimi niwaombe kwa kupitia jumuiya hii, kila mtakapopata nafasi ya kutoa elimu, mahubiri, mtusaidie kwenye hili. Wale nyinyi wanaosikiliza sana, na kwa sababu wale wana hofu ya Mungu kuliko magereza, wana hofu ya Mungu kuliko serikali. Kila mtu ukimwambia hii ni dhambi anaogopa kuliko kumwambia hii kosa kesho utafungwa, kwa sababu mahakama ya kidunia inategemea sana umejielezaje na umepiga kona nyingi kiasi gani. Unaweza kuwa ni lijizi likubwa, lakini kila kesi unashinda na ufungu popote mpaka unakufa. Mahakama ya Mungu imenyoka, unakutana na kihama tu. Sasa unapomwambia mtu mahakama ya Mungu imenyoka, ni rahisi sana kurudi nyuma, kwa sababu anajua kule bwana hakuna rushwa, kule bwana hakuna kona kona, kule hakuna lugha, mimi na wakili mzuri wewe na wakili mbaya, kule ukienda wewe pita huku na wewe pita huku. Mimi niwashukuru sana kwa kazi hii. Lakini vile vile nimesikia kuhusu changamoto zenu mbili, moja ya ofisi, moja ya vitendea kazi. Taendelea kushirikiana na viongozi wenu. Mambo haya yanawezekana, mambo haya yanawezekana. Na ombi mlioniomba niwe mlezi wenu, kwanza hata kama msingeniomba mimi ningeomba mwenyewe. Msingeniomba mimi ningeomba. Nani hapendi kukaa na watu ambao wamebarikiwa na Mwenyezi Mungu? Kana waridi unukie. Wewe unakaa mbali, mimi nihangaike kuita watu wakati nikisema shehe bwana hebu nisaidie na langu lipite Ijumaa hapa, si linapita. Baba askofu nisaidie na langu moja, si linapita. Nani hapendi? Mimi nataka kazi ngumu. Kwa nini nihangaike kutafuta kazi ngumu na wakati kazi nyepesi iko hapo? Mimi niwaambieni, kwenye siasa hatutegemei kitu chochote. Tunapigania kukubalika kwa watu. Kama wewe kwako watu wanakwenda kwa hiari, mimi wavuta kwa chuma kwa askari, sinapitia kwako, kwako watakuwa kwangu. Mimi sina kwa nimepata. Mambo mengine hayataki nguvu kubwa. Ukimwona mwenzako ana nguvu, ungana naye. Ukienda kwa wengi utafika haraka. Sasa wewe unang'ang'ana la kwako, mwenzako ashakusaidia kazi. Wako ukifika Ijumaa wenzako wako, Jumapili wenzako wako, Jumamosi wenzako wapo. Wewe unang'ang'ania Jumatatu mpaka Ijumaa huna mtu. Fuata wewe na watu. Utakuwa kiongozi wa ajabu sana usipoliona hili. Mimi kama nilivyoeleza awali, kwanza niwe radhi nilichelewa kwa sababu siku ya leo imekuwa siku ngumu kubwa sana. Tulijadiliana sana uongozi wa wilaya, niliwaonyesha ratiba yangu. Nitajitahidi niguse. Na saizi nimebakiwa na ratiba moja na saa 9 ndege yangu itaruka. Kwa hiyo inatakiwa nipite Mbagala, wakaone tu sura yangu na mimi nilikuwepo pale ile hospitali yetu ya Mbagala rangi tatu. Mimi niwashukuru sana na niwaombe kwanza mniwe radhi, lakini pili, baada ya maneno yangu ya uzinduzi mniruhusu niende. Natamani kukaa, lakini kila dakika nitakayokaa mimi nitaharibikiwa. Mimi niwashukuru sana sana kwa heshima mlionipatia, na kwa maneno haya machache niliyoongea nitamke rasmi kwamba jitihada zenu na mpango wenu wa kutokomeza ukatili wa kijinsia Nimeuzindua rasmi. Asanteni sana.
Tanzania yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba tupigie tena kwa